Bado Chadema imezidi kuendelea kuwa gumzo mara baada ya kuonekana kwamba vijana wao wamezidi kupigilia msumari wa moto kuhusiana na namna ambavyo hivi sasa masuala ya uandikishaji yamezidi kufanyika katika nchi ya Tanzania. Sasa mwenyekiti wa vijana BAVICHA Taifa Pambalu John amezungumza mbele ya waandishi wa habari leo Ijumaa Oktoba 11 mwaka 2024 na kusema haya yafuatayo. Na nukuu ambacho amekisema hapa Pambalu amesema vijana wengi wameachwa nyuma kimaendeleo. Tunakabiliwa na ukosefu wa ajira, huduma duni za afya, elimu yenye viwango vya chini na mazingira magumu ya kujiajiri. Serikali imekuwa ikitupatia ahadi tupu bila utekelezaji wa vitendo. Hatuwezi kusubiri tena. Vijana wa taifa hili wamechoka, na sasa ni wakati wa kuchukua hatua kama vile Biblia inavyosema katika Methali ya 29 mstari wa 2, wenye haki wanapotawala watu hufurahi, bali wovu atawalapo watu huugua. Viongozi ambao hawajali maslahi ya Watanzania husababisha mateso kwa jamii, na ni wazi kuwa tumekuwa tukishuhudia hayo kwa muda mrefu. Ni lazima sasa sisi vijana tujitokeze, tujiandikishe na tuwachague viongozi wenye maono ya kweli, wenye nia ya dhati na kuleta mabadiliko. Anasema katika Uislamu Surati Ash-Shura ya 42 mstari wa 38 inasema, kwa wale ambao huitikia wito kwa Mola wao na husimamia sala na mambo yao yanahubiliwa kwa kushauriana kati yao na kutokana na tuliwa ruzuku kutoa. Haya, hii itatufundisha umuhimu wa kufanya maamuzi kwa pamoja na kwamba kila mmoja wetu ana wajibu wa kuchangia katika uamuzi wa hatima yetu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza na kuona kwamba ni kwa namna gani anaweza kuhakikisha pia anasisitiza kuhusiana na vijana kujitokeza kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanajiandikisha ili kuweza kuhakikisha basi wanapata wale viongozi ambao wanastahili kuweza kuwapata. Mimi naitwa Ezekiel Mtere, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.